Msimbazi Simba hadi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wamecheza michezo 8 na wameweza kushinda katika michezo 6 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wamepoteza mchezo mmoja mbele ya Young Africans kwa bao 1-0, lakini pia ukiweza kutazama wameweza kutoa sare dhidi ya Coastal Union, sare ya mabao 2-2, na hivyo wekundu wa Msimbazi Simba hadi sasa wapo katika nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa na alama zao ambazo wameweza kuzikusanya hadi sasa 16 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika michezo yao 8 ambayo wameweza kuicheza hadi sasa. Mambo yameendelea kuwa mengi zaidi kutokana na viwango vya wachezaji ambavyo vinaonekana hasa katika timu ambazo zina ushindani mkubwa, lakini timu ambazo zinaonekana kuwa na hali mbaya kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mfano, tunatazama namna ambavyo waliweza kutoa sare 2-2 ghafla mbele ya Coastal Union. Simba walikuwa wanaongoza mabao 2-0 hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini baadaye comeback ikafanyika mbele ya Coastal Union na wakaweza kuyarejesha na sare ikahusika ya mabao 2-2 pande zote mbili. Lakini kingine zaidi kubwa ambacho kinaweza kuzungumzwa ni kuhusiana na timu ambazo walikutana nazo awali ambazo waliondoka na ushindi mnono kwa kiasi kikubwa, tukitazama ushindi dhidi ya Namungo hivi juzi, lakini ushindi dhidi ya Fountain Gate FC, bila kusahau Tabora United, ambavyo kwa kiasi kikubwa ukizitazama katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara havipo katika hali nzuri ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hivyo watu wanasema Simba zinachagua mechi ya kuonesha ubora wao, bado haijajipata kutokana na namna ambavyo performance zinaonekana. Mambo yako hivyo kwa upande huo. Kubwa zaidi tujuze, lakini maoni yako kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba hadi sasa hivi. La kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Unadhani Simba itajipata ikipewa muda gani? Hadi sasa tayari wamekwisha kucheza michezo 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wamekwisha kucheza mechi za kimataifa za kombe la shirikisho hadi kutinga hatua ya makundi, na mambo yakiwa hivyo kwa upande wao. Asante kwa kuichagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.